Sehemu ambazo tumefikisha maji tayari kwenye mradi huu wa maji kutoka Ziwa Victoria, pamekuwepo pia wizi wa maji na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kokote nchini, jamani, ili iwe mwisho. Mama Samia anapohangaika kutafuta fedha za kuwaletea maji wananchi wake, na yeye ni mwanamama, yeye mwenyewe alishachoka kubeba ndoo. Sasa wakubwa waache kuiba maji. Tena ni ajabu, baadhi ya watu wanaoiba maji ni wawekezaji wakubwa, alafu mnawalipisha faini ndogo. Sasa kwa hili ninawaonya wote wanaohusika waache, na navitaka vyombo vyote kuanzia wizara na vyombo vyote vya ulinzi na usalama mfuatilie na kuwanasa wezi wote wa maji. Na wale wawekezaji wanaojihusisha na vitendo hivi, hebu waangalie basi uwezekano wa kuchimba visima vyao wenyewe au kuvuna maji. Kama mtu binafsi anaweza akavuna maji lita mpaka 500,000 mtu binafsi, kwa nini mwekezaji ashindwe kuvuna maji na tunayaona yanapotea tu barabarani? Lakini pamoja na hao, wapo watu wanachepusha maji, wanatoa maji kwenye mito yetu tena bila vibali halali, na wanaharibu vyanzo vya maji. Kwa nimelisemea hili mara nyingi, na hii ni kwa nchi nzima. Kwa narudia tena, wote waliofanya hivyo wabomoe vizuizi walivyojenga na watambue kwamba kila binadamu anahitaji huduma ya maji na sio wao peke yao. Kwa Wizara ya Maji na watu wako wa mabonde, Mheshimiwa Waziri, msimamie hili. Kwa hiyo nataka pia kuziomba mamlaka za maji pamoja na wadau wengine wa hii sekta muhimu, muongeze usimamizi wa rasilimali za maji, jenge miundombinu mingi zaidi ya kutunza maji na kuvuna maji ya mvua, lakini pia kujenga mabwawa na malambo. Nawaomba sana muongeze ufanisi katika matumizi ya maji na hasa kwa ajili ya kilimo. Hakikisheni mnatunza vyanzo vya maji kama nilivyosema, kikiwemo chanzo chetu cha Ziwa Victoria na hasa pale Ihelele wilayani Misungwi, ambalo ndio tegemeo la kupata huduma hii ya maji katika wilaya za Misungwi, Kahama, Shinyanga, Tabora, Nzega na Igunga na sasa Shelui na hapa Tinde, maana hatuna vyanzo vingine vya uhakika vilivyo karibu na hii miji. Kwa upande wa serikali, ni dhamira yetu kuona mradi huu unatoa huduma iliyoendelevu kwa wananchi kama ilivyokusudiwa na kupeleka maji kwenye maeneo yote yaliyo jirani.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi hatuna maneno matamu zaidi ya kushukuru. Miaka ya nyuma utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji ilikuwa 50% hadi 60%. Lakini kwa mwaka mmoja tu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan mwaka jana mmetupatia fedha zaidi ya 90% na bajeti yetu imepita katika Bunge la Jamhuri ya Muungano 100%. Cheze ya Mama Samia. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kikubwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tutasimamia, tutafuatilia kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati. Kwa mkoa huu wa Shinyanga, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kupitia wakala wa maji vijijini tunatekeleza miradi ya kimkakati ipo 18 ambayo yenye thamani ya bilioni 35. Lakini kwa wilaya hii ya Shinyanga vijijini tuna miradi mitatu ya kimkakati ambayo yenye thamani ya bilioni 9, zaidi ya vijiji 20 vinanufaika kwa mradi huu. Tuna mradi wa maji Mwenge kwa Mheshimiwa mbunge pale ambao upo zaidi ya 95%, lakini tuna mradi Mwarukwa ambao upo katika zaidi ya 37%, lakini tuna mradi wa Masengwa ambao upo katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejipanga miradi hii ikamilike kwa wakati na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Kazi iendelee.
Mhandisi Patrick Nzamba, mkurugenzi mtendaji wa KASHIWASA, Mhandisi Yusufu Kaloba, mkurugenzi mtendaji SHUWASA. Majembe ya Wizara ya Maji yasiyoishiwa makali. Chezea Wizara ya Maji wewe.
Tuwapongeze.
Tuwaombe Watanzania, ni waombe Wanatinde, kama mlivyosema, nyinyi ni kijiji, nyinyi ni jimbo, nyinyi ni watu wa mfano. Twendeni tukashawishi watu wachangie huduma za maji ili miradi hii iweze kujiendesha, iweze kuwa endelevu kama walivyosema waheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha